Habari yako?
Salama salama, habari?
Nzuri kabisa.
Ndio,
Na nikupongeze kuwa mwananchi ambaye umefika kwenye kituo chako cha kupigia kura kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kura yako inakuwa ubora wa maisha yako. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao leo hii wamefika kwenye kituo cha kupigia kura?
Nasikia katika hali nzuri na wananchi wengi wamejitokeza kupiga kura kwa siku ya leo. Na zoezi linaendelea kama unavyoliona linavyoendelea.
Tumeona baadhi ya malalamiko mbalimbali ambayo yanazungumzwa hapa. Kwa upande wako changamoto gani ambayo umeitazama?
Mimi kwa kusema kweli, tangia asubuhi nilipofika hapa sijapata changamoto yoyote. Utaratibu ulivyopangwa kama ulivyo. Watu wameangalia majina yao, mtu namba fulani ameingia, amepiga kura, ameondoka. Changamoto mimi siona changamoto yoyote. Taratibu mpaka sasa tunaendelea, tuko salama, hakuna shida yoyote.
Oh, kila kitu kiko vizuri?
Kiko vizuri kabisa. Hakuna shida yoyote hapa.
Sawa sawa, tayari ushapiga kura?
Shapiga kura. Shapiga kura.
Mambo mazuri kwa Sawa sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Mambo mazuri kabisa. Asante sana.
Naam, ni miongoni mwa mwananchi ambaye tayari ameshapiga kura hapa kwenye kituo cha Kibamba hospitali. Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali. Mtazamaji wa Jehova Jire TV, unatupata vizuri sana kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Dada, hongera sana kwa kufika kwanza kwenye kituo cha kupigia kura.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Veronica Donald Makarani.
Dada Veronica, tangia umefika hapa kwanza tayari umeshapiga kura?
Tayari nimeshapiga kura yangu.
Umekumbana na changamoto yoyote?
Mimi binafsi sijaona changamoto. Labda kama kuna changamoto yote ambayo labda kama kuna wenzangu waliotangulia walioweza kuisikia, unaweza kaniuliza pia naweza nikatolea majibu.
Moja, inasemekana kuna kituo D kile pale kwamba kimefungiwa kwa sababu kinasema ni kituo batili. Kwa upande wako hicho kitu hapa kilitokea asubuhi?
Kwanza kabisa mimi ni mgombea wa ujumbe serikali ya mitaa kwa viti mchanganyiko. Cha kwanza kabisa ninachofahamu mimi kwamba iko kitabu tulisikia tu tukasikia tu kuna hekaheka ambazo zimetokea. Katika unajua kama sisi ni wagombea lazima tuende haki kwa haki, nusu kwa nusu, tufuatilie nini ambacho kinaweza kutokea. Tumekuja kuangalia kwamba kile kitabu sio cha mtaa wetu, ni kwamba wenyewe walijichanganya wakakileta, lakini Huu ni mtaa Mji Mpya.
Huu ni mtaa gani? Mji Mpya. Na kitabu cha pale kilikuwa cha mtaa gani?
Sina uhakika sana, lakini mimi nilichosikia kwamba kimetoka sio Njeteni, ni cha Njeteni, majina ambayo sio wakazi wa huku kwetu.
Njeteni ni ndani ya Kibamba hii?
Ni ndani ya Kibamba lakini ni mtaa mwingine. Kwa hiyo mistake iliyotokea sio kusema kwamba ni ya mtaa Mji Mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni ile kwamba makatibu wakutane wakubaliane kwamba hiki kitabu kibadilishwe kiletwe kile ambacho kinahusika. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida yoyote kwa sababu mimi mwenyewe mgombea na sijashauk, sijashtuka, sijaona chochote mpaka sasa hivi, kwa sababu na maana ningekuwa najua kuna chochote na mimi kwa sababu ni mgombea tayari ningekuwa nishaandamana.
Wewe ni mgombea ambaye huna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa. Ndio maana tumekaa kimya.
Una amani kabisa.
Amani kabisa. Kwa sababu sijaona chochote kibaya, ndio maana nimeona na mimi kama mgombea nimekaa kimya, sikuhitaji tena kufuatilia. Sababu ina maana kungekuwa na kitu ambacho ni batili, tayari na mimi ningekuwa ni miongoni mwa watu ambao tayari tunaanza kufuatilia ni nini kilichotokea. Kwa mimi binafsi kama mgombea nina amani zote.
Watu gani wanapewa kipaumbele katika kituo hichi cha Mji Mpya kwa wakifika hapa wanapiga kura kwa wepesi zaidi?
Nimeona tangia asubuhi kwamba kituo namba 1 kilipewa upaumbele kwamba kulikuwa na wazee na wagonjwa ndo ambao nilikuwa naona kidogo wanapewa kipaumbele kwa kituo namba 1, kwa maana kulikuwa na vituo vinne. Hicho ndo ambacho nimekiona.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, mimi nikutakia kila la heri. Tutarejea tena hapa. Saa ngapi turejea hapa patakuwa pashanoga?
Mnaweza mkarejea kwenye saa 11, saa 10 mnaweza mkarejea.
Kwa tushajua tayari.
Hatuwezi kujua mpaka matokeo yatangazwe.
Ndio nasema saa ngapi ngapi kwa wewe unavyojua.
Labda mnaweza mkasogea sogea kwenye saa 11 at least tuje tuangalie, maana yote ni matokeo na maisha lazima yaendelee. Hii si vita.
Asante.
Hii si vita. Maisha lazima yaendelee. Asiyekubali kushindwa Si mshindani.
si mshindani. Na mtazamaji wa Jehova Jire TV, nimezungumza na dada Veronica hapa, amesema hii si vita na asiyekubali matokeo si mshindani. Bado tuko hapa katika kituo cha Mji Mpya. Sasa hivi tunakwenda pale kutazama tu hali halisi ilivyo kwenye moja ya kituo ambacho kimefungiwa ikisemekana ni batili kwa sababu ya daftari ambalo lipo hapa. Mtazamaji, ni miongoni mwa kituo ambacho kimelalamikiwa katika siku ya leo kutokana tu na kile ambacho kimeendelea mapema alfajiri kabisa. Mtazamaji wa Jehova Jire TV. Na bado tuko hapa katika Kibamba Hospitali, mtaa wa Mji Mpya, mtazamaji wa Jehova Jire TV, lakini pia ukiwa unatufuatilia vizuri kabisa. Lakini kile pale ni miongoni mwa kituo ambacho leo hii kilizua sintofahamu. Hicho hapo kituo D ambacho kilikuwa inasemekana kwamba daftari ambalo lilikuwepo hapa ni daftari kutoka Njeteni, lakini hapa ni Mji Mpya, mtaa wa Mji Mpya, Kibamba Hospitali. Kwa hiyo kituo hichi kinasemekana kwamba ni kituo batili. Mtazamaji, mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote ambaye anapiga kura pale kwa sababu kimeshasimamishwa kutokana na ubatili wa kituo hicho. Mimi Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa, bado nipo kuzunguka huku na kule kufahamu changamoto mbalimbali, lakini pia wananchi, uchaguzi wa siku ya leo hii tarehe 27 ya mwezi wa 11, nini hasa ambacho wamekipokea. Kubwa zaidi, wengi wanazungumza asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini mimi nakwambia kura yako ndio ubora wa maisha yako.